Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kuna binti anaitwa Agi. Sasa huyu Agi bwana amezua mjadala mzito huko mitandaoni baada ya kumsema vibaya aliyekuwa mpenzi wa Harmonize Konde Boy. Hapa tunamzungumzia binti anaitwa Kajala Frida Masanja, binti wa Kisukuma huyu hapa. So ni kwamba Agi bwana ni moja kati ya wadada ambao wanafanyaga interview mara kwa mara na wanaonekana sana katika media from time to time, yani mara kwa mara. Na Agi bwana, nadhani watu wengi sana wamemquote kama vile alikuwa anatafuta kiki au alikuwa anatafuta nafasi ya kuzungumziwa, lakini kwa vitu kama hivi ambavyo amevizungumza kumuhusu Kajala, Kajala mwenyewe ameshindwa kuvumilia na amemjibu kitu ambacho kimeifanya hii issue au hii story ipate airtime kubwa sana huko mitandaoni, na watu wengi sana kiukweli wamekuwa wakizungumzia hili swala la maneno na matusi mazito ambayo wamekuwa wakitupiana baina ya Agi pamoja na huyu bidada Kajala Masanja. Na hii issue haikuanza leo wala jana. Hili swala bwana limeanza kitambo sana, tokea kipindi ambapo bado Kajala ana date na Harmonize. Tokea enzi hizo ni kwamba tokea enzi hizo huyu Agi alikuwa akifanya interview, akiulizwa swali kuhusiana na hao, yeye huaga anajibu vibaya kwa namna moja au nyingine. Kiukweli huaga ajibu vizuri, huaga anajibu vibaya kama vile anawakandia hivi kwa namna moja au nyingine. Hebu sikiliza hapa, aliulizwa kuhusiana na kwamba je, kwa mfano ukikutana na Kajala pamoja na Harmonize utawaambia nini? Yeye akasema kwamba kiukweli yeye ile kapo ya Kajala na Harmonize haipendi kabisa, na sababu ya yeye kutokuipenda kapo hiyo ni kwamba wanafeki sana, yani wanafeki maisha.
Kajala.
Ambayo mimi siipendi kama hiyo.
Kwa nini?
Siipendi.
Kajala na Harmonize hapa.
Sina mamlaka hapa ambayo mimi siipendi kama hiyo.
Kwa nini?
Siipendi kwa sababu wana fake.
Unaona, eh? Anadai kwamba hiyo ni kapo ambayo wanafeki. So ni kwamba alianza kitambo sana kuwakandia kuhusiana na kapo yao, lakini this time around ni kwamba amekuja amezungumza tena vitu vingine ambavyo vimemkera sasa Kajala na akaamua kumjibu. Ni kwamba binti huyu amedai kwamba Kajala anavaa nguo za mtumba. Yani Kajala anavaa nguo za mtumba, nguo ambazo zimeshavaliwa, nguo za bei rahisi na vitu vingine kama hivyo. Nadhani tunafahamu kabisa nguo za mtumba zinakuwaje. Ni nguo fulani hivi ambazo zimeshatumika mbele huko Marekani, wapi wapi, zinaletwa hapa na watu wanakuja kuvimbia kama kawaida. So hicho ndo kitu ambacho binti huyu amekisema. Sasa hii ni issue ambayo imemkera Kajala.
Tunakuwa surprise na ule dada sana. Kawaida. Alafu nguo zake nyingi za mtumba kama kusema Mwijaku ni kweli.
Unaona eh? So hicho ndo kitu ambacho bidada huyu amekizungumza. Sasa hizi interview zimesambaa sana, video hizi zimesambaa sana huko mitandaoni, kitu ambacho kimemkera Kajala na amekuja juu kufuatia kwa swala hilo. Sasa kwa mujibu wa issue ambayo tumeiona hapa ni kwamba Kajala amekerwa na kitu ambacho kimefanyika, na kukerwa kwake kumemfanya moja kwa moja amjibu huyu dada kupitia Insta story ya Kajala. Kwanza kabisa Kajala, kuanzia hapo, Kajala kwanza kabisa aliweka kwanza post kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamuweka sawa. Tunaweza kusema kwamba alikuwa anamchamba kwa namna moja au nyingine, alikuwa anamchamba huyu binti kuhusiana na suala la yeye kuwa anamzungumzia zungumzia na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho yeye kinaonyesha kabisa kwamba hajapendezwa nacho hata kidogo. Sasa Kajala bwana aliweka posti ambayo sasa hivi imeshafutwa, akaandika kwamba okay, hii ni comment by the way. Ameweka comment katika ile interview ambayo huyu binti ameifanya, ameandika kwamba huyu Maku ebu akae atulie, nguo zangu za jimu mbili tu ndio nguo zake za mwaka mzima, kila saa Kajala Kajala. Hicho ndo kitu ambacho Kajala amekisema. Lakini Kajala hakuishia hapo, akaja akaendelea akasema kwamba ngoja kwanza tuulizane kidogo, usiponisema mimi vibaya au kunisema mimi nimezeeka, hamuendi mjini au mnanichekesha sana. Yes, I'm too old but more better than you. Alafu akaweka mtusi pale chini. Yaani amekiri kwamba sawa yeye ni mkubwa au umri wake umeenda, lakini yeye ni bora kuliko hata huyu ambaye anazungumza. Alafu akaweka na mtusi hapo wa Kiingereza. So baada ya hapo bwana ni kwamba ndo kuanza kama Ameyatibua yani, kwa sababu huyu binti naye pia akaja akajibu kupitia Insta story yake, ni kama vile alikuwa naye pia anatupa madongo kwenda kwa Kajala bwana. Kwa mambo yakawa ni mengi. Binti huyu akaja akaandika kwamba muombe Mungu akupe akili sio mwili wa kujiuza ili uishi. Tena mshukuru Konde kwa kukustiri, ulikuwa umeisha soko mjini. Shukuru jimu ndio inayokurudisha mjini ili hizo nguo za mtumba zikutoshe. Afa akamalizia pale mbwa wewe. Ameandika hivyo huyo binti Aggy. Na Kajala akawa amenyamaza. Lakini sasa hii songo mbingo bwana ikajaga ikaendelea huko mbele, lakini all in all ni kwamba kutoka kwa wadau au mashabiki na wadau wa entertainment industry huko mitandaoni ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Sasa hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na wawili hawa kuanza kutupiana maneno kati ya Aggy ambaye anadai tu kwamba yeye mwenyewe ni mjasiriamali, yani ni mtu ambaye anafanya biashara, lakini Kajala tunafahamu ni nani. Sasa watu hapa wamekuja kuandika hapa, kuna mtu amesema kwamba da, bwana Kajala muacheni jamani, huyo demu ukimpa miaka ya Kajala hatoboi. Yani wanadai kwamba yani kama huyu binti angepewa ile miaka ya Kajala, yani angekuwa na umri ule wa Kajala, huyu binti asingetoboa. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba matendo yako ndio yanayosababisha kutwa uonekane kizee hadi unafanya vitu ambavyo mtoto afanye tena. Ulivyo umemrithisha mpaka mwanao maisha unayoishi. This is too bad. Hebu fanya vya umri wako tu. Unaona bwana, wabongo hao. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba there is nothing more like more better than you in English. You can't use the adverb to comparative to express quality in the same phase. Okay, huyu amekuja kumweka sawa katika mambo ya Kiingereza kwamba Kajala amechapia. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba huyu hapa anaitwa Maznat_Abdul amesema kwamba wewe nawe hebu muache Kajala wa watu, kama huna kazi uje Dubai tukupe kazi ya tukupe kazi, unaonekana na makasiriko sana. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana, huku mambo yameshaanza kuwa mengi, yani mambo yameanza kuwa mengi kweli kweli, yani kwamba wabongo bwana wameibua mzozo kuhusiana na kitu ambacho huyu binti amekizungumza dhidi ya Kajala. Ni kwamba comment kiukweli zimekuwa nyingi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba hata kama kavaa mtumba ila amependeza, ana bodi nzuri, avae hiyo nguo tu, uvae wewe hiyo nguo tuone kama una mgongo wa kuvaa kama hivyo. Huu ni wivu tu, haya ni mambo mengine. Kajala ana bodi nzuri sana, achaneni naye. Umeona bwana, wabongo hao wamekuja juu. Wabongo wamekuja juu kuhusiana na hii issue hapa ambayo huyu binti ameizungumza kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile kuna comment nyingine hapa amesema kwamba bwana safi sana, huyu binti anakera sana, acha tu Kajala amtukane. Kuna mtu mwingine amesema kwamba mtu mwenyewe anayozungumza na kumkandia Kajala wigi kama dekio la asubuhi. Okay, so hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa ajili ya kupata update zaidi ambazo zina trend hapa town.